Takribani watu 12 wamefariki nchini Afghanistan na Pakistan kutokana na tetemeko kubwa la ardhi lililotokea katika maelfu ya kilomita. Utafiti wa jiolojia wa Marekani ulisema tetemeko hilo la kipimo cha 6.5 lilijikita karibu na Jalm, kaskazini mashariki mwa Afghanistan. Tetemeko hilo ambalo lilitokea mwendo wa saa 9:30 jioni saa za Kabul siku ya Jumanne na kudumu zaidi ya sekunde 30 lilisikika kutoka Asia ya Kati hadi New Delhi nchini India, umbali wa zaidi ya kilomita 2000.
دغه نوموړي
Tetemeko hili lilipotokea tulizani litakuwa na nguvu kama tetemeko la Uturuki na kijiji kizima kimeharibiwa na kwamba lingesababisha uharibifu na uharibifu katika kiwango cha wilaya ya Alishan. Tetemeko hilo lilidumu kwa sekunde 30 na baada ya hapo akamshukuru Mungu.
Eneo hili hukumbwa na matetemeko mara kwa mara, hasa katika safu ya milima ya Hindu Kush ambayo iko karibu na makutano ya miamba ya Eurasia na India. Wakazi waliojawa na hofu nchini Afghanistan na Pakistan pia walikimbia nyumba zao kutafuta usalama mbali na majengo, huku wengi wao wakiogopa kurejea.
موږ کله د وتلو په ټیم کې شولو.
Wakati tunatoka kwenye ukuta wa nyumba yetu uliwaangukia watoto, mmoja alipoteza maisha na wengine walijeruhiwa. Wanakijiji waliposikia tukio hili walikuja wote, wakachukua maiti na kupeleka zahanati pamoja nami. Wanakijiji walinisaidia hadi mwisho wa usiku.
ټول ټال په دغه پیښه کې 150.
Jumla ya nyumba 150 zimeharibiwa kwa kiasi au kabisa. Tuna mashahidi wawili, majeruhi 30, ekari 2 za ardhi ya kilimo na bustani nyingine zimeharibiwa. Idadi hii ya nyumba 150 pia inaweza kuongezeka kwa sababu kuna nyumba nyingi zilizoharibiwa katika maeneo mengine, lakini bado hatujapokea taarifa.
Zaidi ya watu 55,000 waliuawa na tetemeko la ardhi lililopiga kusini mashariki mwa Uturuki na maeneo ya Syria mwezi uliopita na kuzidisha hofu katika eneo hilo. Waziri Mkuu wa Pakistan Shehbaz Sharif aliamuru mamlaka ya kitaifa ya kudhibiti maafa kuwa tayari kushughulikia dharura yoyote. Juni mwaka jana, zaidi ya watu 1,000 waliuawa na makumi ya maelfu kuachwa bila makao baada ya tetemeko la ukubwa wa 5.9 ambalo ni baya zaidi nchini Afghanistan katika karibu robo karne lilipiga mkoa maskini wa Paktika. Afghanistan inakabiliwa na janga la kibinadamu lililofanywa kuwa baya zaidi na utekaji wa Taliban mnamo Agosti 2021. Ufadhili wa maendeleo wa kimataifa ambao nchi ya Asia Kusini ilitegemea ulikauka baada ya unyakuzi na mali zilizokuwa ng'ambo kuzuiwa. Asia Gamba, Mwanzo TV.